Hapa nimekuwa nasikia harufu tofauti tofauti, kumbe ndugu yangu vitu vinaungua.
Mama Kizimkazi.
Hapa ipo.
Kizimkazi.
Hapa ipo.
Kizimkazi.
Hapa ipo.
Kizimkazi.
Hapa ipo.
Sema Neema chula wewe.
Ndo umejua leo.
Hapo kwenye show zako nazielewa.
Yaani hapa mimi ndo Neema. Msiponiona mwezi kunywa maji.
Au sio?
Na hapa nataka kutoka.
Umefuata nini Neema kwa mume wangu?
Okay, kumbe umeoa? Nilikuwa sijui. Wenye ndoa zao mjini. Ngoja niwaache na ndoa zao.
Kei, mpaka kwa Neema? Ha! Kipi unachokosa kwangu wewe?
Kona nipinga au sio?
Sikupingi, ila nakurekebisha tu.
Vipi?
Safi.
Poa.
Niko poa.
Nasikia. Yeah, wewe mtoto wa shehe hapo tukiangalia mazingira ya barabarani labda tukionekana itakuwa sio. Twende tugeto.
Mimi siendi bwana.
Au sio?
Sio hivyo Kei, muda umeenda.
Kwa mimi kwako wewe muda umeenda.
Nitakuja kesho mpenzi wangu.
Baridi tu.
Usipanic Kei bwana. Ah, twende, nipo tayari.
Hao ndo mambo ya kike hapo wenyewe.
Na mimi nakwambia kabisa, yani wewe ndio umesababisha matatizo. Kwa sababu umetoka pale nyumbani na kumekucha tu leo najikuta maumivu. Kama sio wewe ni nani sasa?
We. Baba, naomba ujiheshimu na kuheshimu. We ni mtu mzima, naomba ujiheshimu. Kuwa na akili. Yaani jana tu ndo nimetoka kumeanza kusikia maumivu. Hivi unataka kuniambia eti sijui nimekupa migono, sijui ngono ngono. Hivi wewe unajua aliyokupa? Naomba tuheshimiane. Haujui nimetoka wapi huko, nimevurugwa na nini?
Mi uhakika ninao kwa sababu wewe kabla hujaja mimi nilikuwa mzima wa afya. Kwa nini tulivyokuja kuna nini mimi na wewe? Leo asubuhi najikuta mimi yani kuna naanza kuumwa.
Kwa nini?
Chafu wenzio huko wameshakupa manani afu nakuja kuniambia, ho, eti nimelala asubuhi nimejikuta na nani. Wewe
Unajikuta mjanja, unajikuta mzuri kasafi, kumbe mtu mwenyewe mchafu, unatembea na magonjwa mengi tu. Toka hapa.
Baba jiheshimu basi, mtu mzima ovyo. Muone. Unaenda huko unabaki na maisha yako.
Katanishinda kweli haka mimi. Haki ya Mungu jamani, umekamatika. Umejibana bana we, umekuja Ghana kukuta na kunywa maji eti umefunga. Haki ya Mungu jamani. Alafu kwanza ngoja. Wewe si yule kabinti nakuonaga kabisa kwenye yule msikiti pale unasomaga madrasa kwa yule mzee pale. Haki ya Mungu, Mungu hadanganywi. Yeah. Eti nyanya uletaga hori mwaga minde unakuja huko unatudanganya eti nimefunga nimefunga, ila Mungu ndo anayejua kwamba umefunga hujafunga.
Bwana Ngosha bwana. Ndugu yangu mimi nimekuja. Pale nyumbani kwetu kuna kidume. Kwa kidume kinalelewa na dadangu. Yaani kipo pale. Akifanyi kazi yoyote. Kula, kuvaa, kulala ni dada yangu. Kwa hiyo unanicheka ndugu yangu.
Sio kwamba nakucheka kwa mazuri au sio kwamba sijui nakucheka kwa aina mbaya. Usije ukanifikiria hivyo Bwana Dula.
Ila
Mimi sina maana hiyo. Ila tu kwamba nachojifikiria, unajua nyinyi watoto wa mjini, nyinyi watu wa mjini, yaani waga mnajikutaka kwamba nyinyi ndio wajanja, nyinyi ndio watoto wa mjini. Yaani sisi wa kijijini mnatuona kama sijui, yani kama mashingongo hivi. Tena ukiona kwamba yule Ngosha ndio kitu ambacho
mimi sija hapa kufuata hayo matusi yako. Mimi nimekuja kufuata ushauri namna gani ya kumuondoa yule pale. Simtaki mimi. Pale sio shirika la ving'asti. Nimefanya mbinu nyingi za kumuondoa lakini nimeshindwa. Mwisho jana nimejiegesha pale, nimejibia mwenyewe hela. Mwisho wa siku dadangu huyo huyo ndo kalipa hiyo hela. Sasa ndugu yangu, akili yangu nahisi kama imefilisika hivi. Nachotaka msaada wako Bwana Ngosha. Unanisaidiaje ndugu yangu?
Sasa mimi kuna akili imenijia. Ulivyo tu niambia kwamba unataka kumfukuza, kuna akili imenijia.
Akili gani?
Bwana Dula, kuna si unataka kumfukuza huyo king'asti, yani utamu wa dada yako. Unataka kumfukuza? Kuna akili imenijia. Liasilaga limeisha. Limeisha kabisa. Kuna kadada kamoja kako mtaani, kabinti kamoja kale. Kale. Tukikatumia kale jambo linaisha mapema. Kadada kamoja kako walu walu hivi, kako mchaluko mchaluko hivi, kajanja janja kamjini hapa.
Dada.
Kuna kadada. Yani achana na kale keupe, achana na yule cheupe, achana na mamdogo manywele, achana naye. Kuna kale kadada kanaitwa tena kaliniambukiza na gono kabisa kale kadada kale. Kale kadada.
Ngosha unagonga. Hapa nimekuwa nasikia harufu tofauti tofauti, kumbe ndugu yangu vitu vinaungua. Pole sana Ngosha. Bwana kumbe sema ndio hivyo bwana, mjini hapa lazima kidogo upate kitambulisho.
Lakini umeshakajua tayari.
Nimeshakajua huyo Neema huyo.
Neema hako hako.
Neema.
Kishandu, Neema Kishandu wenyewe anamuita Neema.
Neema Kishandu Magono. Kale kadada mimi mwenyewe niliunganishwa tu na mamdogo Cheupe na mamdogo Minywele waliniunganisha pale.
Ah. Basi sawa. Tunampataje sasa?
Ah, jambo dogo tu hilo. Tukiingia mtaani kale ni katu kakukatiza katiza kakukatiza katiza. Yaani tunakapata dakika chache tu.
Ah, basi twende.
Twende.
Mimi ndo maana Ngosha nakukubali. Ngosha una akili. Mimi sikupingi wewe ndugu yangu.